Bwana asifiwe. Na wazo tunalotafakari ama tunalohimizana kufanya ni kuwa na moyo wa ibada. Na ibada, tungeulizwa kwamba ibada ni nini, sisi tungeweza tukasema kwa ufupi sana kwamba ibada ni lile tendo ambalo la hali ya juu kabisa la kumheshimu Mungu wetu. Hiyo ndiyo ibada, lile tendo la hali ya juu kabisa la kumheshimu Mungu wetu, kunyenyekea mbele zake, kumwendea yeye kwa moyo wa shukurani. Hilo ndilo tendo ambalo tungeweza tukasema hili ndilo tendo ibada. Na kwa sababu ni tendo la heshima mbele za Mungu wetu, basi siku zote tunatimiza mambo mengi. Ni mambo mengi yaliyomo ndani ya ibada. Kuna kusifu, kuna maungamo, kuna kumtumikia Mungu kwa sadaka, kwa kutoa sadaka zetu, kuna kili tunazokili, sharti za imani zetu, iwe imani ya mitume ama imani ya Kikristo, yote tunayafanya katika ibada. Lakini zaidi ya yote tunapata nafasi ya maombi, kuombewa ama kujiombea sisi wenyewe kupitia ibada na hata kupokea baraka mbalimbali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 4, ni injili ambayo sura hii ya 4 na hasa aya hizi za kwanza mara nyingi tunazitumia kukumbuka habari ya kujaribiwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Majaribu yale ambayo Ibilisi alimwendea na hata akamjaribu. Lakini sisi tumesoma leo kuanzia aya ya 12. Na aya ya 12 tunaposoma tunaona ni mwisho wa majaribu. Yesu anamwambia sasa Ibilisi alipomjaribu kwamba anaweza tu akajirusha kutoka juu na hata atamwagizia malaika wake wamlinde ama asije akaumia. Yesu anamwambia imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Na hata anapomaliza anasema Ibilisi anamwacha anakwenda kwa muda. Lakini Yesu anakwenda huko Galilaya, na anapokwenda Galilaya tunasimuliwa kwamba aliingia katika sinagogi mara kwa mara. Lakini si huko Galilaya tu, hata alipokwenda Nazareti bado aliungana na waumini wengine wa dini ya Kiyahudi kwenda katika sinagogi siku ya Sabato. Na huko Nazareti ndiko tumesikia kwamba Yesu alipoingia alifanya kazi ya kufundisha, alikifungua chuo cha nabii Isaya, akawa tayari kuhubiri na kufundisha akitumia maneno yale ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana asifiwe sana. Nini ambacho sisi tunahimizwa hapa katika maisha yetu? Moja, katika ibada tunaona kwamba tunapata nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Kupitia ibada tu tunazokuja kumwabudu Mungu tunapata nguvu mpya. Kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi, ukisoma maneno haya tuliyomaliza kwamba yupo mjaribu ambaye anatujaribu. Yupo Ibilisi ambaye hataki kuona sisi tunampa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Na kama tutashindwa kumpa nafasi ya kwanza Mungu wetu kwa njia ya kumfanyia ibada, hiyo itakuwa ndiyo furaha ya Ibilisi. Maana ndivyo ambavyo anasema katika aya ya 13 kwamba alipomaliza majaribu alimwacha tu kwa muda akawa karibu naye. Lakini na ndivyo ambavyo Ibilisi huyo anaweza akatuacha sisi wakati mwingine kwa sababu ya kushinda kutokana na nguvu tunayoipokea kupitia ibada. Maana katika ibada sisi tunapokea nguvu mpya. Katika ibada sisi tunapokea mafundisho. Katika ibada sisi tunapokea neno la Mungu ambalo linaendelea kutuimarisha na hata kuyafanya maisha yetu yawe maisha imara zaidi kuliko yalivyokuwa hapo nyuma. Na katika ibada sisi tunaona kwamba tunapata uhusiano mpya na Mungu wetu.
Tunapata kuimarika, tunapokea umoja na Mungu wetu, lakini si umoja tu na Mungu wetu, tunapokea hata umoja kati yetu na Wakristo wengine. Tumesikia katika waraka leo tuliposomewa juu ya matumizi ya karama za Roho Mtakatifu, tumeona karama zile ambazo Paulo anafundisha. Anasema sio kila mmoja atakuwa na karama zote hizo, lakini sisi tumepewa karama. Kwa hiyo umoja wetu unaimarika na zile karama ambazo Mungu ametujalia, lakini tunazitumia wapi? Pale tunapokutana katika ibada. Bwana asifiwe sana. Katika ibada hii tumesikia wengine waanzishe wimbo, wanaanzisha. Hiyo ni karama ambayo Mungu amewajalia. Wengine wafanye jambo hili katika ibada hii ili kuwezesha tumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwingine anaanzisha ibada hii. Kwa hiyo umoja, sio tu tunapata umoja na Mungu wetu kwa njia ya ibada, lakini pia bado tunapata umoja sisi kwa sisi. Bado tunanufaika kupata marafiki hata walio wema kupitia ibada, wenye karama mbalimbali, wenye uwezo mbalimbali. Tunapokuja katika ibada tunakutana na watu wa namna hiyo, na kwa njia hiyo sisi tunahimizana tuwe na moyo wa ibada. Bwana asifiwe sana. Maana tusipokuwa na moyo wa ibada tunaweza tukapungukiwa na nguvu za rohoni. Moyo wa ibada ndio unaotufanya tuwe na nguvu. Moyo wa ibada ndio unaoleta ushindi katika maisha yetu. Moyo wa ibada, mara kwa mara tunapokutana na Mungu, tunasikia neno lake linasemwa, tunapata nguvu, tunapata maelekezo mapya, tunapata ushindi. Kwa hiyo katika mambo mbalimbali yanayotuzunguka, na kwa hiyo tunajiimarisha katika umoja wetu kati yetu sisi kwa sisi, lakini tunaimarika kati yetu na Mungu, tunaendelea kuimarika na hata kuendelea kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Zaburi ya 95 ni moja ya zaburi ambazo sala za asubuhi Waanglikana wanapofanya. Ukiangalia katika liturujia yetu kwamba katika sala za asubuhi Zaburi ya 95 ni moja ya zaburi kati ya zaburi nyingi zinazofaa kuimbwa katika sala za asubuhi, ni pamoja na Zaburi ya 95. Mwandishi wa Zaburi ya 95 anatoa himizo, anatoa mwaliko kwamba watu waje wamwabudu Bwana kwa sababu ya matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda. Ameorodhesha pale, huwa tunaimba ile zaburi kwamba Bwana yeye ni mwamba wa wokovu wetu, yeye ni Mungu mkuu, ni mfalme mkuu juu ya miungu yote, lakini yeye ameumba bahari, ameumba nchi kavu, ametuumba na sisi wenyewe. Lakini zaidi ya yote, mwandishi wa Zaburi ile anatangaza, anasema Bwana yeye hata anatulisha sisi kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo anapotoa mwaliko, anatoa na sababu za watu kwa nini tufanye hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa Galilaya, Biblia inataja kwamba hapa amemaliza majaribu, amerudi, ana nguvu za Roho, Roho Mtakatifu yuko juu yake, amemuimarisha, amemwezesha kushinda hata hayo majaribu yaliyokuwa yamempata, yaliyokuwa yametokea. Lakini anapokwenda sio kwa sababu ameshinda, anakwenda kukutana na watu wengine katika sinagogi, mahali pa ibada. Sinagogi ni mahali pa ibada Wayahudi walipokusanyika kumwabudu Mungu, mahali palipoitwa sinagogi. Kwa hiyo alikwenda kuhudhuria na yeye ibada, lakini sio Galilaya tu, hata aliporudi Nazareti, yupo kwao. Biblia inasema, na mimi napenda maneno haya ya mwinjili Luka anaposema habari ya Yesu, huduma yake kule Nazareti, aya ile ya 16 anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Bwana asifiwe sana. Kama ilivyokuwa desturi yake, desturi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Luka anataka kututambulishia kwamba alikuwa na desturi ya kukutana na waumini wengine. Alikuwa na kawaida ya kwenda katika kuabudu, alikuwa na kawaida ya kwenda, kama waliimba zaburi waliimba wote kwa pamoja, kama walifungua chuo wakasoma walisoma wote kwa pamoja, walitiwa wote moyo. Lakini hapa anapoingia huko, kama ilivyokuwa desturi yake, anatukumbusha sisi Wakristo kuwa na desturi ya ibada.